Lakini tuna uwezo kukuambia wewe na serikali yako, hawa ni wahuni, na mimi nimekuja kihuni kama wao.
Asante makamanda, mmewasikia. Majembe sio majembe, wanatosha watoshi. Sasa kama mna watu kama hawa kwa fronti, katika watu 10 wamekatwa, wamebaki wawili, wamepambana, wamebaki. Nyinyi wananchi ndio muwaangushe hawa, lakini tayari Manzese na wapiganaji wako mstari wa mbele. Wangapi wanasema kesho kutwa kwenye mitaa wanaoishi watawachagua hawa au wagombea wengine wa Chadema? Karibu sana, nyosha mkono juu. Asante sana, asante sana, shusheni. Ndugu zangu, nimalizie, nisiondoke hapa bila kusema neno, nitalisahau. CCM walipokuwa na wanga wanga hapa, walikuja na mtu anajiita mbunge wa Ubungo ambaye nyinyi hamkumchagua. Kweli si kweli? Katika maneno yake yule bwana anasema eti Manzese ipo katika kupangwa upya, ataipanga upya na hamna mtu ataathirika. Kwa hiyo yeye kama waziri wa mipango ataipanga upya Manzese. Utapeli mkubwa. Kwanza hiyo inaonyesha yule profesa hata hajui neno kupanga upya. Yaani nimemsikilia lile neno nikajua kabisa kumbe unaweza ukawa profesa afu kuna mambo huyajui. Wenzio wakisema kupanga upya eneo ni kuligaia kipaumbele kwenye ujenzi. Hawaji kusema uwe mtaa, iwe barabara, iwe mtaro. Hapana. Mimi nikiwa meya tulikuwa na mpango wa upangaji mpya wa mji wa Magomeni. Kinachobadilika tu wameambiana Magomeni Mzimuni magorofa 10, Magomeni Mapipa magorofa 7, viwanja vile vile, vichochoro vile vile, barabara zile zile. Sasa yule tapeli anakuja kuambia kana kwamba hizi nyumba zote anaziweka pembeni, anaanza kuzipanga upya. Sio utapeli huo? Anajiongea, anajiamini kabisa, mimi waziri wa mipango. Na uko waziri wa mipango unapanga nyumba wapi na wapi? Mambo ya kupanga nyumba na makazi ya watu ni taaluma ya mipango miji ambayo yule bwana sio kazi yake. Kwanza kule kaenda kusomea mambo ya mapenzi, yule ni profesa wa mapenzi, na hilo sio la kumsingizia, ndicho alichosoma. Hata ukiingia mtandaoni ukigugu, Kitila ni profesa wa mapenzi, PhD yake ni utafiti wa punyeto, na yeye katika utafiti wake wa punyeto ametoa majibu kwamba punyeto haina madhara, ndo akampa udaktari, ndo leo profesa. Sasa yule daktari wa mapenzi na profesa wa punyeto na mambo ya kupanga mji anapuyanga kabisa.